Hizi silaha ndizo nilizowajulisha kwamba tulizikamata hapa katika hoteli ya Acropole zikiwa na raia wa Canada ambaye alikuwa anaziuza. Kwa hiyo kwa moja hii ukitaka kununua moja alikuwa anauza kwa 50,000, lakini kama unataka kuchukua zote kwa pamoja alikuwa anauza moja kwa shilingi 40,000. Huyu yuko mbaroni, tunaendelea naye. Tumefanikiwa kuweza kukamata silaha tatu aina ya gobole zikimilikiwa na mtuhumiwa kinyume cha sheria. Hii ilikuwa ni mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 majira ya saa 4 asubuhi katika maeneo ya mtaa wa Reli hapa katika manispaa ya Morogoro. Tulimkamata Michel Laj, huyu ana miaka 60, ni raia wa Canada, mfanyabiashara ambaye ni mmiliki wa hoteli ya Acropole, akiwa na silaha tatu aina ya gobole zenye namba 6073A, A5048A na 5649A bila kibali, akiziuza kwa jumla. Alikuwa anauza, kama unataka kununua kwa jumla, alikuwa anauza kwa shilingi 40,000 kila silaha, kwa maana alikuwa na silaha tatu. Na kama ulikuwa unataka kuchukua moja moja kwa rejareja, hii alikuwa anauza kwa silaha moja kwa shilingi 50,000. Na huyu mtuhumiwa tunaye, tunaendelea kumhoji na upelelezi utakapokamilika tutamfikisha mahakamani. Lakini vile vile tumepata mafanikio makubwa sana katika operation hii, kwa maana kwamba silaha tatu aina ya gobole zimeweza kusalimishwa. Na hii ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 katika nyakati tofauti tofauti. Silaha hizi tatu zilisalimishwa kwa mtendaji wa kijiji cha Maroro, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa na mkoa wetu huu wa Morogoro. Na hii ni kufuatia, kama mtakumbuka, katika moja ya taarifa, wakati nawapa taarifa nilisisitiza kabisa kwamba kwa wale wanaomiliki silaha bila kibali, basi hizo silaha wazisalimishe. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwamba hizi silaha zimeweza kusalimishwa. Lakini vile vile tumekamata watuhumiwa watano kwa kupatikana na nyara za serikali, kwa maana wamepatikana na meno matatu ya tembo. Na hii ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 majira ya saa 4 usiku katika maeneo ya Nyamvisi, nyumba bloko namba 209 kata ya Ruaha, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, ambapo tuliokamata watuhumiwa watano wakiwa na meno ambayo yana uzito wa kilogramu 23. Watuhumiwa hawa ni Emmanuel Lamek, huyu ana miaka 42, Mnyakyusa, mkulima wa Mikumi. Mwingine ni Ali Likumbage, huyu ana miaka 37, Mngido, mkazi wa Mkamba. Na watatu ni Jamali Saidi, huyu ana miaka 36, Mpogoro, mkulima na mkazi wa Kitete. Wanne ni Aaron Hosta, huyu ana miaka 35, Malile, mkulima na mkazi wa Sembarambede. Na watano ni Frenki Andrea, huyu ana miaka 40, Mnyakyusa, mkulima na mkazi wa Singarambede. Huyu tulimkamata akiwa na meno mawili na ilikuwa imefungwa kwenye chandarua na moja ilikuwa imefungwa kwenye mfuko au ilikuwa imewekwa kwenye mifuko miwili ya sulfate. Upelelezi ukikamilika, hawa nao tutawafikisha mahakamani. Lakini vile vile tumekamata watuhumiwa wawili kwa kupatikana na mali dhaniwayo ni ya wizi. Na hawa ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka wa 2021 majira ya saa 9 jioni huko maeneo ya Kingorwira, barabara kuu ya Dar es Salaam, katika manispaa yetu ya Morogoro, ambapo tuliwakamata Faridi Nifanyeje, huyu ana miaka 22, Mruguru, mkazi wa Tungi, na Dunia Kabura, huyu ana miaka 24, Muha ni mkazi wa Tungi, wakisafirisha vitunguu katika gunia moja na huku wakiwa na pikipiki namba MC 101 CLS aina ya Hajuu, ni rangi nyeusi, mali ambayo inadhaniwa kwamba ni ya wizi. Kwa hiyo watuhumiwa watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika.